Fitness. Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, bado tuko hapa katika stendi ya zamani Mtwara, sehemu ambayo linafanyika tukio la upimaji uzito kwa mabondia wote wanaocheza pambano siku ya kesho. Pambano itakafanyika tarehe 24 uwanja wa Nangwanda hapa Mtwara. Ni pambano la kimataifa kati ya Twaha Kiduku na bondia kutoka nchini Misri. Hapa nipo na mdogo wangu kutoka maskani kabisa kule Mwanza, ambayo ni maskani yangu kabisa, ambaye ameingia rasmi sasa hivi katika mchezo wa ngumi ya professional, ngumi za kulipwa. Umeona man, na piga naye story mbili tatu kuona namna gani amejipanga katika kucheza hili pambano hapa mkoani Mtwara, hali ya kuwa yeye akiwa mwakilishi kutoka kule Rock City, jiji la miamba, Mwanza. Mambo vipi?
Bana, poa kabisa.
Nakuaje?
Baridi kabisa.
Kazi kazi.
Kazi kazi hiyo.
Hebu jitambulishe kwanza, unaitwa nani?
Ya kwa majina naitwa MWALI Kideo, ni bondia kutoka Mwanza mwenye kilogramu kilo 60.
Mwanza mitaa gani pale?
Mitaa Igoma hiyo, wilaya Nyamagana hiyo. Mtaa wa Janja hiyo hapo Mwanza. Ukifika Igoma, ukitaja Mwanza umetaja Igoma yani.
Ya, wanakupata
Wanipata MWALI Kideo mawe, kazi kazi, weka tuweke. Moto chini ya kapeti tuikanyaga wote sisi tunaungua yani.
vizuri sana. Lakini sasa hivi umekuja hapa Mtwara kucheza hii fight. Ukiwa unatokea wapi? Ukiwa unatoka Mwanza moja kwa moja au unatoka Dar es Salaam au hapa hapa mkoani Mtwara?
Hii fight nimecheza moja kwa moja, nimetoka Mwanza. Nimetoka Mwanza moja kwa moja nimeingia jana Mtwara. Kwa hiyo nimekuja kwa swala la upimaji wa uzito. Kwa hiyo tarehe 24 ambayo ni siku ya Jumamosi na Ngwanda sijaona, ndio kazi kazi.
Hebu tuambie, mpinzani wako unamfahamu na umemuona kidogo, umemsoma kiasi cha kwamba uweze kutuambia aina gani ya mchezo utakaocheza naye?
Bondia anaocheza naye ni bondia mzuri, ni bondia ambaye mwenye rekodi nyingi sana kwenye mashindano ya amacha au mashindano ya majeshi. Kwa hiyo ni bondia mwenye rekodi nzuri, kafanya mechi zake zote za majeshi kafanya vizuri mpaka akapata ajira. Kwa hiyo anacheza na mwanajeshi. Kwa hiyo kikubwa ambacho najua kwamba ni bondia mzuri, ni bondia mfupi, ni bondia mwenye nguvu, ni bondia anaye force, kwa sababu nimfuatilia rekodi zake zote, ni bondia ambaye anashinda kwa KO. Kwa hiyo unajua bwana, nguvu kijijini bwana, mjini akili. Kwa hiyo mimi nawaahidi wana Mwanza na wanakandaziwa kwa ujumla na Watanzania wote wanaotazama pambano hili ndani
Vizuri sana. Vizuri sana. Lakini Mwanza mabondia wengi wanacheza ngumi za amacha, au sio bana? Kutokana na kwamba ngumi za professional bado hazijafika sana kule. Kutokana na kwamba na vyama wachezaji, yani hakuna chama ambacho kinaweza kuchezesha ngumi za professional tofautisha na vyama vinavyochezesha kule vinachezesha ngumi za amacha. Mabondia wengi wanapata nafasi za kucheza ngumi za wazi ambazo ni ngumi za amacha. Wewe sasa hivi unacheza hii game hapa Mtwara ni ngumi ya professional, sio ngumi ya amacha. Je, ni mara yako ya ngapi kucheza ngumi ya professional?
ni mara yangu ya kwanza kabisa.
Mara yako ya kwanza kabisa.
Ya, kwa sababu Mwanza ngumi za kulipwa ni swala gumu sana, yani hatuna kamishna ya ngumi wala chama cha ngumi cha kulipwa. Mwanza tuna ngumi za wazi tu basi.
Vizuri sana. Na katika upande wa historia yako kidogo kwa ufupi, ngumi za amacha umeshacheza fight ngapi? Umeshashiriki mashindano mangapi? Aina ngapi ya mashindano?
Kwa ngumi za amacha nishacheza mechi tatu tu, ila za ndani ya mkoa wa Mwanza. Ya, lakini sijawahi kutoka nje na Mwanza. Kwa hiyo na mechi tatu zote nimeshinda, moja KO, 2 point. Kwa hiyo kwa ngumi za kulipwa ndo mara yangu ya kwanza kabisa ndo naanza. Kwa hiyo nawaahidi wa Tanzania kwa ujumla kwamba nitawakilisha kimkoa, next time nitakuja kuwakilisha kitaifa zaidi.
Vizuri sana. Una kipi cha kuambia wadau na wapenzi wa mchezo wa ngumi ya sasa, maskani yako huko Mwanza unapotokea, wategemee nini kuhusiana na fight yako utakayocheza siku ya kesho?
Napenda kwanza kuwaomba kabisa wadau na wapenzi wa ngumi wa mkoa wa Mwanza waamke, wakijua kwamba ngumi ni ajira. Umeona bwana, kwa sababu mkoa wangu unaotoka ni mkoa mkubwa sana, lakini ni mkoa ambao kwamba ngumi wanachukulia kama uhuni, ngumi unaona kama vile usela, ngumi unaona kama vile unapoteza muda. Umeona bwana, wakati sasa tukiangalia sasa ngumi Tanzania tayari imeshashika kasi. Kwa ngumi ni biashara kama biashara zingine. Kwa hiyo nilikuwa nawaomba wadau watushike wadogo zao mikono waweze kutupa support, maana tutapitia changamoto kubwa sana. Yaani kujiandaa ndani ya fight hii mpaka kufika Mtwara nimepitia changamoto kubwa sana. Najitahidi kutafuta masponsa, masponsa wenyewe wanakuwa wazito, yani hawaamini mchezo wa ngumi kwamba ni maisha, ni sehemu ya maisha kwa sisi vijana. Kwa hiyo nawaomba kabisa waamke, watambue. Ukiangalia katika mikoa mikubwa ya Tanzania, mkoa wa Mwanza ni mkoa mkubwa sana. Kwa nini tunakosa bondia wa ngumi za kulipwa wakati sisi tupo vijana tunaweza? Kwa hiyo nimepambana, nimejitahidi kwamba kuja kuthibitishia mkoa Kwamba vijana tupo na tunaweza, ili next time wawe na imani na sisi waweze kutupa support.
Asante sana. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.